Hey, karibu tena. Leo utajifunza kuhusiana na vyakula vinavyoweza kuboresha kinga ya mwili. Vyakula vinavyoweza kuboresha kinga ya mwili. Tupo katika kipindi cha mlipuko wa ugonjwa wa corona COVID-19. Kwa hivyo kama ambavyo tumesema katika video iliyopita kuhusiana na corona ni kwamba ugonjwa huu hauna shida kubwa sana kama kinga yako ya mwili iko vizuri. Kwa hiyo tunaenda kufanya video ambayo inakwenda kukuelezea jinsi ambavyo unaweza ukaimarisha kinga yako ya mwili kwa njia rahisi sana ya kutumia chakula. Kinga ya mwili ni mfumo wa mwili kama ambavyo kuna mifumo mingine kama ya upumuaji, mfumo wa mzunguko wa damu. Sasa kinga ya mwili kazi yake kubwa yenyewe ni kukusaidia wewe kuweza kupambana na wageni wanaokuja kwenye mwili. Mgeni anaweza akawa ni bakteria, anaweza akawa ni virus, anaweza akawa ni parasite, anaweza akawa ni antigen yoyote ambayo mwili unamuona kama ni mgeni. Kwa hivyo lazima huu mfumo uwe makini sana kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho kinaingia ambacho hakifanani na mwili au ambacho kinaweza kikaudhuru mwili, lazima mwili uweze kukifahamu, uweze kukishambulia na ikiwezekana kukiondoa na kukiua kabisa kutoka kwenye mwili. Kwa hivyo hata kama kukiwa na mabakteria mabilioni na mabilioni au mavirus mamilioni na mamilioni ambayo yanaingia kwenye mwili kila siku kupitia mdomo, pua, macho, kila sehemu kwenye ngozi, lazima mfumo wa mwili wa kinga uweze kuwa vizuri kuweza kuhakikisha kwamba unapambana na haya mavirus, unapambana na haya mabakteria na kutuweka sisi kuwa katika hali ya usalama. Sasa leo tutajifunza jinsi ambavyo unaweza kutumia chakula kwa ajili ya kufanya hivyo. Kitu cha kwanza, hakikisha kwamba mafuta unaweka kwa kiwango kidogo sana kadri ambavyo inawezekana. Kweli kuna mafuta mazuri na mafuta mabaya, lakini kwa video hii nitaelezea tu kwa ujumla kwamba mafuta jitahidi kuyapunguza kadri ambavyo inawezekana. Inaonekana kwamba unapozidi kutumia mafuta, wale seli za kinga ya mwili wanazidi kuharibikiwa, yani wanashindwa kufanya kazi zao vizuri. Kwa hiyo ni vizuri mafuta ukayapunguza katika mlo wako kadri ambavyo inawezekana. Na hasa hasa mafuta haya ya mbegu, mafuta ya alizeti, mafuta ya pamba, ni vizuri sana ukayapunguza sana kwenye chakula chako, kwa sababu mafuta kama hayo kama nilivyosema yanazuia kinga ya mwili isiweze kufanya kazi vizuri. Kitu kingine, matumizi ya vitamini C. Vitamini C inasaidia sana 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 katika kinga ya mwili. Vitamini C inapatikana wapi? Vitamini C inapatikana kwenye matunda kama nanasi, kama machungwa, kama malimao na jamii zake kama machenza na vyakula vingine vingi vingi. Lakini kwenye vyakula kama hivi, matunda kama haya ambayo tukisema kwa ujumla citrus fruits, ya kunakuwa na hizo vitamini C kwa wingi. Lakini mboga mboga zingine ambazo zina vitamini C kwa wingi sana ni mboga mboga zinaitwa broccoli. Lakini kama ukiziona sokoni usizipite, chukua kapike nyumbani. Ni nzuri sana kwa ajili ya kuongeza vitamini C na kuboost ile kinga yako ya mwili. Lakini kama huwezi kupata vyote hivyo, angalau hata juisi ya machungwa ya kutengeneza nyumbani, lakini ndio inafaa zaidi. Achana na zile ambazo zimetengenezwa kiwandani zimeongezwa ongezwa mavitu vitu. Lakini pia unaweza ukatumia limao, ukatumia kwenye maji, ukakamulia kwenye salad, inakuwa iko vizuri sana, inakusaidia kuweza kuongeza vitamini C na kufanya unakuwa na afya nzuri. Usinunue vidonge vya vitamini C, havitakusaidia kwa sababu vitamini C ya vidonge zile tunaziita supplement sio vitamini C halisi. Yale ni makemikali tu yametengenezwa kiwandani. Watu wamechukua sulfuric acid wakachanganya na corn syrup, wakatengeneza kwenye maabara kitu kinaitwa ascorbic acid ambao wanaita ni vitamini C. Lakini sio kitu cha kukumbatia wala sio kitu cha kupoteza pesa yako. Tumia vitamini C moja kwa moja kutoka kwenye matunda. Kitu kingine ni vitamini E. Vitamini E ni vitamini ambayo iko tofauti. Yenyewe inapatikana zaidi kwenye mafuta. Mafuta ambayo unaweza ukapata kirahisi vitamini C, unaweza ukaipata kwenye karanga. Karanga na jamii zake, yani karanga au almond au walnut, vyakula kama hivi unaweza ukapata vitamini E mle ndani yake kwa kutosha. Kwa hiyo kiwango kidogo tu cha vitu kama hivi vinatosha. Kwa mfano, kwa upande wa karanga unaweza ukatumia kiganja kimoja. Kiganja kimoja kama hivi kikijaa, ni kiwango ambacho karanga zile zinatosha zikiwa zimemenywa, au walnut au almond. Au pia kama unaweza ukatumia peanut butter.
Kwa maana ya siagi ya karanga, vijiko viwili vya chakula vile vikubwa kwa siku vinatosha kabisa kukupatia vitamini E, lakini pia mafuta na protini zingine ambazo ni nzuri sana. Lakini sio mbaya hata ukienda zaidi, lakini angalia pia na kiasi. Kwa hiyo vitamini E pia ni muhimu kwa ajili ya kuboost kinga yako ya mwili, kwa maana ya kwamba ina uwezo wa kupambana na kemikali zurulaji, lakini pia kuzima mioto, inflammation katika mwili wako. Kundi lingine muhimu ni vyakula vyenye beta carotene. Beta carotene ni kitu ambacho baadaye kinakuja kutengeneza vitamini A. Kwa hiyo beta carotene unaweza ukapata zaidi kwenye carrot, lakini pia kwenye viazi vitamu vile vyenye rangi nyekundu. Kwa hiyo maganda yake yale pamoja na ndani kule unaweza ukapata vitamini A kwa maana ya beta carotene. Lakini kama kawaida hutaki kununua beta carotene supplement, kula chakula ndio ambapo unaweza kupata faida hizi ambazo nazisema. Na vitu vingine vya muhimu ukiachana na hivi vyakula ambavyo nimesema ili kuboost kinga yako ya mwili, hakikisha kwamba unalala masaa ya kutosha. Unajua ukilala ndio mwili unapata nafasi ya kujitibu na kuweka zile mifumo yake iweze kukaa katika namna ambayo ni sawa. Hasa ndugu yangu, kama we haulali na unategemea kuwa na kinga nzuri, ni kitu ambacho ni kigumu sana. Kwa hiyo jitahidi kulala angalau masaa 7, masaa 7.5 inatosha kabisa kuweza kufanya mwili wako uweze kuburudika. Lakini pia wakati huo mwili usiku unafanya kazi ya kujiripea. Sehemu ambazo zimeharibika, sehemu ambazo zimekuwa namna gani zinawekwa katika namna fulani hivi ya usawa. Kwa hiyo ni vizuri ukapata muda wa kupumzika mzuri, ili kuweza kuweka mwili wako katika hali nzuri. Na kitu kingine cha mwisho, unatakiwa upate vitamini D. Vitamini D inapatikana zaidi kwenye jua. Yaani jua linapokuwa linapiga kwenye ngozi, ngozi ina uwezo wa kutengeneza vitamini D kutokana na mwanga wa jua. Kwa hivyo tunashukuru Mungu sana kwa sababu sisi ambao tunapatikana karibu na ikweta, jua linapatikana masaa 12 kwa siku. Yaani ni muda mwingi sana ambao tunaweza tukapata kwa ajili ya siku kuweza kujianika kwenye jua kwa muda mfupi tukapata vitamini D. Wakati huo unaweza ukatumia muda huo, badala ya kusema umekaa umejianika kwenye jua, unaweza ukatumia muda huo kufanya mambo mengine, labda kutembea kwenda hapa na pale. Wakati huo ukipata ule mwanga wa jua na ukakutengenezea vitamini D kwa ajili ya kuongezea kinga yako ya mwili. Na hapo Tanzania, labda hapo kwenye nchi ambazo hazina jua, unaweza sasa ukatumia vitamini D supplement ikakusaidia kuweza kupata vitamini D ya kutosha. Vitamini D ni muhimu sana kwa ajili ya kinga ya mwili. Kwa hiyo ninaamini kwamba njia hizi rahisi ambazo tumeelekezana hapa zitatusaidia sisi kuweza kuimarisha kinga yetu ya mwili na kupambana na magonjwa yote kuanzia bakteria, virus na kila mtu. Kwa hiyo hata corona mwenyewe akiwa ndani huko tunakuwa tumepambana naye kwa namna ya pekee sana. Na mimi nimejifunza kitu, nitafurahi kuona comment yako, lakini pia kama una swali niulize, na kama ni mgeni hakikisha kwamba una subscribe kwenye channel yetu tuweze kuendelea kujifunza masomo haya kwa uzuri zaidi. Mungu akubariki. Kwaheri.